Kwa vipi na kuaje wanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanakwambia ukiishi au ukitembea na muuza perfume manukato lazima utanukia. Ukitembea na tajiri lazima pia utakuwa don, utanukia pesa. Ukitembea na kichaa, ukitembea na kichaa lazima utanuka ukichaa, au sio? Au na utakuwa kichaa kichaa au nini hiyo. Lakini pia wanasema ukitembea na muuza duka utakuwa na idea mbalimbali za kuuza duka. Ukitembea pia na mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya studio na nini, utakuwa pia mtaalamu wa kupiga vyombo mbalimbali vya muziki. So ndo kitu ambacho kimeweza kutokea hata kwa Rushaynah. Tunafahamu Rushaynah alikuwa ni mwanamke wake na Yogo, producer ambaye anafanya vizuri kwelikweli, ambaye ametengeneza mpaka ile albamu yote ya Alikiba. Naona bwana, the only one king. Sasa Yogo alikuwa na huyu mwanamke, wamebahatika mpaka na kupata mtoto kipindi kile ambapo walikuwa wote katika mahusiano, kipindi bado hawajaachana na mpaka Rushaynah akaenda kwa Haji Manara. So waliishi wote na nini na vitu kama hivyo. So maana yake yule ni producer. So huyu Rushaynah anavyoonekana ni kwamba alikuwa anapata time ya kujifunza kupiga vyombo vya muziki. Lakini sasa hivi anasema talent yake inaanza kupotea kwa sababu amekaa muda mrefu pasipo kupiga vyombo vya muziki. Akiwa huko Dubai ameweza kupata piano hapa, akawa analipiga piano kinanda, akawa anapiga kinanda kwa ufundi kweli kweli, lakini akawa anasema kiwango chake kinashuka kwa sababu siku nyingi hapigi. Siku nyingi hapigi kinanda ambacho alikuwa anafundishwa na mwanaume wake. Anasema nishasahau kupiga piano, nirudi studio tu. Lakini pia akaja akasema kwamba zamani nilikuwaga mbadi mno kwenye kupiga piano, nilikuwa napiga sana piano kama ugomvi. Unaona bwana, lakini sasa hivi anasema kiwango chake kimeshuka. Kiwango chake kimeshuka kwa sababu hapati muda mwingi wa kupiga piano kama kipindi kile ambapo yupo na Yogo. So nadhani tuangalie hapa jamani video akipiga piano mdada huyu kwa mbwembwe na bashasha.
Mabati na misumari, nywele zinazowaka taa ndo zaaje? Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyeje? Niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele. Valentine Day hiyo inakuja.
Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoili kama mimi peke yao. Shinyanga hii, Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata, nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Nipo Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG, massage sifanyi mimi, lakini ukija, nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote. Hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale, kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.